Kwa hiyo nawakaribisha tena wasikilizaji wetu katika chaneli yetu inayoitwa CoachPoint TZ. Ni chaneli pekee Tanzania itakayoweza kusaidia wewe kuweza kuelewa mifumo mbalimbali ya mpira wa miguu. Kwa sasa hivi tunadili na 4-3-3, ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tumeshaangalia kama introduction ya 4-3-3 ilivyo. Sasa hivi tunaanza kuangalia mahitaji ya timu. Je, timu inahitaji nini? Kwa hiyo ninachokuomba cha kwanza uweze kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu na kuweza kusoma na kusikiliza kwa mwendelezo ili uweze kuelewa mpira vizuri. Kumbuka hakuna atakayeweza kuja kufundisha mpira. Tusikalie vijana wenzangu kwanza kubishana bishana tu bila kuwa na pointi muhimu. Tutajifunza kila mfumo kupitia chaneli hii. Cha kufanya usisahau kusubscribe, tusubscribe channel yetu ili kwanza kupata video zetu. Kwa leo tutaenda kuangalia muundo wa 4-3-3 katika mahitaji ya timu. Timu inahitaji nini? 4-3-3 formation team requirement. Kama unavyoona hapa 4-3-3 formation team requirement. Timu inahitaji nini? Kwa hiyo cha kwanza kama nilivyokuambia, usisahau kusubscribe channel yetu, ikiwezekana uweze kubonyeza na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu. Unaona? Kwa cha kwanza kinachohitajika katika 4-3-3 formation ni nishati au nguvu, energy. Kila mchezaji katika mfumo wetu wa 4-3-3 formation ni lazima awe na nguvu, awe na nguvu za kutosha za upambanaji, awe hachoki mpaka pale ambapo kocha ataona sasa nimfanyie mabadilisho. Ila kama atacheza mwanzo mpaka dakika 90, ahakikisha na nguvu za kusustain na kuendelea kupambana uwanjani. Kingine, viungo wa kati wenye nidhamu na wanashirikiana vizuri kama trio. Kusema trio ni muunganiko wa watu watatu. Kuna tutaangalia vizuri kila kiungo. Mfumo unahitaji viungo watatu. Tutaiangalia mbele. Kwa hiyo viungo wa kati wenye nidhamu. Kwa cha kwanza ambacho unatakiwa uweze kuwa nacho ni nidhamu, na wanashirikiana vizuri kama trio kwa kudhibiti mpira. Ukisema kudhibiti mpira kwa lugha nyingine unasema kucontrol. Wawe na control, akiwa na mpira anaweza kucontrol na kuweza kutoa pasi kwa mtu mwingine. Pia wawe na uwezo wa kusaidia mashambulizi na kuweza kusaidia ulinzi. Kwa hiyo wana uwezo wa kusaidia ulinzi timu inapokuwa inashambuliwa. Pia wawe na uwezo wa kushambulia mashambulizi pale timu inashambulia. Kingine, mabeki wa pembeni wenye uwezo wa kusaidia safu ya washambuliaji wa pembeni. Kuna mabeki wa pembeni pia kuna washambuliaji wa pembeni, fullbacks na wingers. Kwa hiyo mabeki wa pembeni wenye uwezo wa kusaidia washambuliaji wa pembeni, mawinga wale. Kwa hiyo mfumo huu unahitaji watu wa namna hiyo, beki mwenye nguvu, pia beki mwenye uwezo wa kushambulia na kukaba pia. Ndio mfumo wa siku hizi ulivyo wa 4-3-3 formation. Kwa ndio maana amesema hapa na kuhakikisha kwamba hawapuuzi majukumu yao ya ulinzi. Kwa lazima majukumu yao ya ulinzi wafanye, pia wawe na uwezo wa kushambulia. Kingine pia mabeki wanahitaji kuwa chaguo la kupokea pasi upande wa pembeni kutoka kwa viungo wa kati. Kwa beki kama beki anatakiwa awe na uwezo wa kupokea pasi kutoka kwa viungo wa kati. Viungo wa kati kama tulivyosema mwanzoni wanashambulia pale timu inashambulia, pia wanasaidia ulinzi, wanazuia pale timu inaposhambuliwa. Kwa hiyo viungo wa kati wakipata mpira, option ya kwanza wakishapokonya wapinzani mpira, option pekee inayofuata ni kuweza kuwapa mabeki mpira huo na kuweza kufanya maamuzi mengine, aidha kuwapa mabeki wa kati au mabeki wa pembeni. Kingine namba 5, usimamizi mzuri wa mchezo wa mpito kati ya ulinzi na mashambulizi. Kumbuka ulinzi mnaposhambuliwa na mashambulizi mnaposhambulia. Kwa ule muda wa mpito ambapo mmeshambulia, mmenyang'anywa mpira, mnashambulia, au mlikuwa mnashambuliwa, mmeuchukua mpira mnashambulia, huo muda mfupi huo, kwa kuna usimamizi mzuri wa mchezo, yani kwa kuna ujipangaji mzuri. Kwa mfano tutaangalia vizuri mfumo unahitaji nini baadaye. Kwa ni kwamba tukiwa tunashambulia tukapokonya mpira, nini kifanyike? Watu wajipange vipi? Usimamizi mzuri, wajipange vipi? Wasimame wapi ili kuweza kuwashambulia wapinzani na kuweza kupata mafanikio. Kingine, harakati au movement. Tunaweza kusema kwamba zile movement, yani ile mitembeo ya wachezaji. Kwa hiyo harakati nzuri kutoka kwa washambuliaji wa timu mpira unapokuwa kwa mpinzani. Washambuliaji unafahamu, washambuliaji wako watatu, inabidi sio washambuliaji ambao mkiwa mnashambuliwa wanafanya kazi, mkishambuliwa wanasimama. Ni mfumo ambao unahitaji mnapokuwa mnashambuliwa, mpira unapokuwa kwa mpinzani na miliki wao, Una movement ambazo tutaenda kuziangalia mbele, wafanye nini mpira unapokuwa kwa mpinzani. Cha kwanza tu ni kwamba usisahau kusubscribe channel yetu CoachPoint TZ, sehemu pekee ambapo unaweza ukaelewa mfumo na kuweza kufanya kazi vizuri kama mchezaji. Kwa hiyo sehemu kutoka kwa washambuliaji wa timu mpira unapokuwa kwa mpinzani. Kingine, washambuliaji wa pembeni wenye nidhamu ambao wanaisaidia safu ya viungo wa kati na mabeki wa pembeni katika wakati wapinzani wanashambulia. Unaona? Kwa hiyo washambuliaji wa pembeni wale watakuwa wawe na nidhamu ya kuweza kukukaba na kushambulia pia. Sio wanashambulia tu, pia uwezo wa kukaba wawe nao. Unaona? Kingine, kiungo wa ulinzi yule defensive midfielder ambaye anagundua hatari, anafunika pengo lililoachwa na mabeki pembeni na kusaidia timu kuweka umbo lake. Kwa mfumo huu pia unahitaji kiungo mwenye uwezo wa kugundua kwamba sasa hivi kuna hatari, pia mwenye uwezo wa kufunika mapengo ya wachezaji, hasa mabeki wa pembeni wanaposhambulia wanapenda kuacha pengo. Tutaangalia baadaye na kueje. Kwa kiungo wa ulinzi mwenye sifa hizo anahitajika ili kuweza kutengeneza mfumo wa timu uweze kukamilika na kuweza kufanikiwa kushambulia na kupata magoli. Pia wachezaji wa pembeni na washambuliaji ambao wanajenga upana, maana yake wao wanajenga mapana ya uwanja, wanatanuka zaidi ili kuwapa nafasi ya kutosha viungo wa kati kuweza kuathiri mchezo, au viungo wa kati kuweza kuattack, kuumiliki mchezo. Kwa hiyo wachezaji wa pembeni wenye sifa hizo. Kama nilivyokuambia kwamba ukija hujasahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video zetu hizi na kuweza kuelewa mpira vizuri. Kumbuka ni sehemu pekee katika CoachPoint TZ unaweza ukaelewa mpira na unaweza ukafanikiwa kama wewe ni kocha, pia kama ni mchezaji au kama ni mtu mwingine mshabiki kama mimi, uweze kuelewa mchezo na usiwe mtu wa kuropoka ropoka mambo, uwe na fact unapoongea. Next, kama nakwambia usisahau kusubscribe. Next tutakuja kuona uimara wa mfumo. Mfumo huu una uimara sehemu gani? Tumetoka kuangalia vipi vinahitajika. Sasa uimara gani una mfumo unao? Kumbuka ni mwendelezo mpaka tutafikia hatua tunaanza kumuelezea mchezaji mmoja mmoja, kila mchezaji afanye nini, full back nani, beki wa pembeni, kila mtu. Kocha kwanza nakuomba uweze kusubscribe channel yetu CoachPoint TZ ili uweze kupata video zetu na kuweza kuelewa mpira zaidi. Asanteni, asanteni sana.